Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Baada ya kumshukuru Allah, ni kwamba tutakumbushana na kupeana tahadhari. Muislam kama Muislam, la takun daraba, usiwi na sifa ya kuwapiga watu bila kosa. Ni jambo ambalo halipendezi. Ukiwa na mamlaka, ukiwa na madaraka sehemu, ukiwa na cheo, usitumii cheo chako vibaya kwa ajili ya kuwaadhibu waja wa Allah tabaraka wa taala. Ni jambo ambalo halifai wala halipendezi katika upande wa sheria. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullah, hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani darb fil wajhi, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpiga mtu tena sehemu za usoni. Kwa nini? Mwili wa mwanadamu namna ulivyo, kiungo ambacho kwa dhahiri, kiungo ambacho kina thamani ni uso, na kwa upande wa ndani, viungo vya ndani ambavyo vina thamani, cha kwanza kwa thamani ni moyo. Sasa kwa sababu uso, wajhi, ni kiungo ambacho kina thamani mbele ya Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa taala akasema kwamba hicho hicho kiungo chenye thamani kimsujudie Allah tabaraka wa taala, kimwabudie Allah tabaraka wa taala. Ionekane kwamba wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala ni dhalili, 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 upo chini. Naangalia mtu akipiga jiwe, mtu anatinga mikono, anakinga mikono ili uso usifikwe na madhara, au mtu amerusha mchanga. Cha kwanza mtu kuziwia, mtu anaziwia uso. Kwa nini? Kwa sababu ni kiungo ambacho kina thamani kwake. Sasa inatokea baadhi ya wanamume Allah tabaraka wa taala waongoze, baadhi ya wakina baba anampiga mke wake usoni, uso umevimba, uso umeumuka, yani utafikiri amewekwa amila. Subhanallah, haipendezi ndugu zangu katika imani. Yani unamuona mwanamke shavu moja ni kubwa, lingine dogo. Mwanamke ana makovu usoni kwa sababu ya mangumi, ngumi anazopigwa na mume. Mwanamume amechachamaa, mishipa imesimama, yani utafikiri anampiga mke kama mtu ameona nyoka. Hapana ndugu zangu katika imani, la takum daraban, usiwi na sifa ya kupigana pigana. Mwanamke amekosea, mwanamke amekosea, ni mwanadamu. Mwambie mama fulani, mke wangu usifanye hivi, mimi kama mume wako sipendi kabisa kufanya hili. Mume wangu naomba radhi, nisamehe, sintorudi, nimesahau. Mambo yanakwisha. Lakini ingia ndani nikuonyeshe. Mtu anatafuta anzerani au kiboko, au mtu ana fimbo yake maalum ameweka ndani, yani kama ile fimbo ya kupigia ng'ombe, au mtu ana mkanda, mkaba, ndio anampigisha mke, tena ile sehemu ya chuma ile. Mke mwili mzima ni madonda matupu, madonda matupu kwa sababu ya kupigwa, mwili umevimba. Subhanallah, haifai ndugu zangu katika imani, haifai, haipendezi, si katika njia sahihi alizotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke amekosea unampiga kama mwizi. Mtoto amekosea unampiga kama mwizi, unamshika mtoto unampiga ukutani. La ilaha illa Allah. Au mke Muislam, mwanamume unakunja mikono, yani ngumi inatokea nyuma huku, unampiga mke ngumi kwenye shavu, damu zinatoka, wakati mwingine meno. Mke wako unampiga vifuti. La ilaha illa Allah. Mke akisogea unampiga kichwa. Ihdhar ya Abdallah, Muislam, mja wa Allah, achana na hiyo tabia, Achana na hiyo tabia. Yaani kupiga sio kufunza. Muangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa. Ni kusema. Angalia, unaishi na mwanamke amekuzalia watoto, anakupa heshima kwa watu. Angalia nyumba namna inavyopendeza kwa sababu yake, wageni wako wakija, angalia namna anavyowaheshimu, anavyowahudumia. Amekosea kidogo tu, unampiga, unamtukana, unamdhalilisha. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe na awaongoze wanamume ambao wana sifa kama hii. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.